Jamani. Tena jamani huko.
Yaani mimi wewe leo lazima ni
Baba basi basi.
mama mimi nitamuua. Yaani mama huyu ni mjinga sana. Yaani mama laiti ungejua mimi alichomfanyia huyu mama ni muuaji.
Sema kuna nini sasa?
Niambia ni kwa nini? Yeah. Shit. Unaweza kuniambia ni kwa nini tatizo hili linajitokeza?
Hapana bosi, mimi naona kwamba tuko salama.
Ya, najua utasema hapana, lakini kuna vitu vingi sana vinajitokeza. Sasa sijajua lengo lenu ni nini.
Lakini bosi, kwa mimi ninavyoona utendaji wa kazi wa sasa hivi hauna tofauti na wa zamani.
Lazima useme hivyo, lakini mimi ninayeguswa ndo naona. Tena naona kabisa yani. Sasa nasema hivi, sihitaji hali ijitokeze tena. Ndio maana nimewaita hapa kama kifriend tu, kama sihitaji hili swala lijitokeze tena. Sio inaeleweka vizuri?
Ndio, ndio.
Eh? Maanake ina vitu vingi. Kuna vingi hapa nikianza kuviongea kimoja baada ya kingine mtanichukia. Na hata kikazi sasa mtaanza kuiona ni ngumu. Sitaki tufike huko mimi.
Lakini bosi, mimi naona tuombe msamaha na tunakuahidi tutafanya kazi vizuri, hatutarudia makosa.
Nadhani hilo ndio ulikuwa umelisahau. Swala la msamaha ni kitu kizuri zaidi. Ila sasa mimi nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Naomba mchezee mishahara yenu. Sio kazi ambayo hii ndio ajili mimi. Chezeni mishahara.
Tunaelewana vizuri? Ndio. Ili mishahara mkipokea icheze hela.
Unajua mpaka sasa hivi mimi sipati picha ni nani aliyetoka hapa na kwenda kumwambia bosi maneno madogo madogo. Yaani haiwezekani tu bosi atoke from nowhere kakasirika na kuitisha kikao cha dharura. Ina maana kuna mtu ametoka hapa kaenda kumjaza maneno. Nayo maneno ni ya uongo. Amejuaje kwamba sasa tunachelewa kazini? Hapo wewe unaongea unalala.
Nini? Faili. Mimi faili nimepeleka muda mrefu. Nimepeleka faili muda mrefu. Nishaipeleka tayari kwa muda mwafaka.
Wewe sisi hatuzungumzii masuala ya faili, tunazungumzia jinsi bosi alivyoitisha kikao cha dharura hapa.
Huyu hayupo pamoja na sisi.
Ah, tupo pamoja.
Alafu kinachonichosha mimi, lawama zote zinaenda kwa meneja pamoja na sekretari. Utafikiri sisi sasa ndio tunawaambia nyinyi mchelewe kazini.
Unajua nini? Wewe na bosi nyota zenu kidogo zinafanana, tubebebe.
Na sio nyota zetu zinafanana. Itafika kipindi nitachoka. Kwa sababu mimi niko kielele sana kuombea nyinyi msamaha, wakati hapa kila mtu ana mdomo wake anaweza kuomba msamaha. Utafikiri mimi nimebebea vyeti nyumbani kwenu, nimekuja hapa kuombea kazi.
Jamani, sikilizeni. Pengine bosi anaongea ni cha kweli. Sisi sote hapa tuna madhaifu yetu. Tujirekebishe jamani.
Na hayo madhaifu ndio pa kuyarekebisha sasa.
Ameongea kitu point point.
Mimi naona jamani, tujaribuni kuwekana wawazi. Sisi sote ni wafanyakazi, wote ni waajiriwa. Kwa hiyo msije mkajiona mmoja akajiona kwamba yeye ndio rafiki wa bosi, lakini mwisho wa siku ajue kwamba yeye atabaki kuwa mwajiriwa. Na haya maneno mimi najua kuna mtu katoka bosi kaenda.
Mke wangu. Mke wangu.
Noreen. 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 Wewe Noreen. Wewe.
Be.
Haya, ulikuwa wapi?
Mbona nilikuwepo hapa hapa mume wangu?
Wewe usinitake kunifanya mimi mtoto mdogo. Tumeelewana eh? Usitaki kunivuruga. Usinipande kichwani, nitakutia vibao sasa hivi. Ulikuwa wapi?
Asa mume wangu wewe umekuja, mimi nakwambia nilikuwa hapa ndani. Nikudanganye niwe. Mimi nilikuwa nimejificha kwenye pazia hapa. Unavoita unafanyaje na kuona? Nilikuwa tu nakupima nijue kama unanipenda.
Ulimwengu nisaidieni. Yaani hapo wewe kwenye dirisha unaweza ukatosha.
Mume wangu nilikuwa kwenye pazia. Nikudanganye iliweje? Nimekusikia unavyoita unatoka. Nikatamani kucheka na nikasema ngoja niangalie kama mume wangu leo unanipenda. Eti mume wangu.
Wajinga ndio ambao.
Sio hivyo mume wangu.
Sasa mimi nitaamini vipi?
Mchezo kombolela. Sio ulikuwa umekuja hapa mume wangu umekaa una furaha ukatoka nje.
Ngoja nisikilize kitu kimoja. Unajua mabinti wa malika kama ya kwenu kuanzia miaka 20 kushuka chini, mnapolewa mnakuwa mnasumbua sana.
Mume wangu unanitukana.
Nisikilize, namaanisha. Mnakuwa bado mna mambo ya ujana sana. Yaani laiti ungeniona jinsi ambavyo nahangaika na kutafuta karibia mapangaji yote na waulizia. Mpaka chooni nimeenda.
Mume wangu nishakwambia nilikuwa hapa kwenye dirisha. Ili dirisha na pazia ingekuwa naongea ningekuambia. Mimi nimejuaje kama umekuja umenitafuta huku ndani? Nilikuwepo wapi? Nimekwambia nilikuwa nakupima kama unanipenda mume wangu. Mbona Kiswahili kigumu?
Sipendi vitu kama hivyo. Tumeelewana? Sitaki tena kujirudia. Sitaki mchezo wa kombolela mimi na wewe.
Hata mume wangu wewe mume gani ambaye mke wako akufanyia mahaba kidogo unalalamika?
Bosi mwenyewe
Nimekwambia nilikuwa najificha, nilikuwa nataka tucheze mchezo wa kombolela. Lakini mwenzangu umewahi kutoka nje.
yaani bosi anichanganya huko na kuna fika kitu kama hicho.
Hasa mume wangu wewe kila siku kazini umetoka umenuna. Ukija huku nyumbani nako na kuchekesha kidogo umenuna. Nifanyeje? Nikupe roho yangu?
Basi aishi.
Hapo ndo maneno eh.
Hata maji ya kunywa.
Wapangaji wangu nimewaiteni hapa. Swala la kuwaitia hapa ni usafi. Yaani mnanikera sana, watu mnategeana, usafi hamfanyi, hasa huyo msela. Yaani huyo ndo kanitoka mimi. Kazi yake umalaya, kuniingizia leo Esther, kesho Ashura na kesho nani, nimechoka. Kwa hiyo ndo hivyo, na usafi kwa wiki anaanza huyu bibi, akitoka huyu huyo, akitoka huyo huyo. Na swala lingine, kodi inapanda. Nyumba yangu kodi inapanda. Siangalii, sijui eti hakuna nini, sijui hakuna nini, na wavu wa nani mbu sijui ni hakuna aka. Kodi inapanda. Atakayeshindwa anahama. Na waume zenu muwafikishie tangazo hili pale mtalikuta.
Nzuri.
Na ndio maana nimekuleta huku nyumbani, kwa kuwa huku ndio kwenye falme zetu.
Asante, nimekupenda.
Utanichukia? Utaniogopa? Zawadi zangu ndio kwambia siku ya kuzivaa.
Sasa hivi nashindwa kukuelewa. Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya kitoto kiasi hicho?
Mume wangu. Yaani kwanza umekuja hapa, sielewi tatizo langu nini, unalalamika tu mke wangu, mke wangu, nimefanya nini?
Unajua umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kwa staili hiyo ambayo wewe unaitumia kwa sasa hivi, bosi kaniambia anihamishie kwenye nyumba yake ambazo ni nyumba za ofisi. Kwa huu mwenendo ambao unaendelea nao.
Mume wangu sikuelewi. Kwanza umekuja hapa unalalamika mke wangu, mke wangu. Napenda uniweke wazi. Tatizo ni nini?
Ngoja nikwambie kitu. Kuna wanawake kama nyinyi wako huko nje wanahitaji kuingia ndani ya ndoa. Lakini nyinyi mlioko ndani ya ndoa hamtaki, mnataka muende huko.
Sasa mume wangu uko unafika mbali.
Unajua kuna vitu humu ndani sasa hivi sivielewi. Yaani nakuwa naingia wakati mwingine nakuta kama kuna marashi fulani.
Mume wangu, mimi ni mwanamke, natakiwa nijiongeze. Unaponiachia hela nikiona kitu kizuri barabarani lazima ninunue.
Sikiliza wewe. Unajua mwanaume aliyekamilika siku zote, hela anayoitoa ndio hiyo inaenda kufanya kazi. Sasa iwezekane sijatoa hela ya marashi nikute marashi.
Mwanamke natakiwa nijiongeze.
Mwanamke usishindane naye kwa mdomo. Na mimi siwezi kushindana naye kwa mdomo. Ipo siku tu tunakuja kupasua hicho kichwa chako.
Mume wangu sasa uko umefika mbali.
Jipya unakosa? Mimi mzee wa kupakua pakua. Una mwiko nikupakulie?
Sema sasa moto moto utapoa huko.
Kuna huyu binti wanamuita
Huyu mweupe mweupe huyu nani?
Amida.
Amida. Amida.
Kafanyaje Amida?
Yule msichana namhitaji mimi. Ina kazi hapa nikupe wewe.
Mimi mambo yangu Amida wapi na wapi?
Yaani mnaacha kufanya kazi, yaani mnaongeongea tu, si ndio? Eh? Huyu Shedy yuko wapi?
Shedi. Shedi. Bado hajafika.
Hajafika bosi.
Bado hajafika, labda sema amepata emergency njiani.
Hajafika bosi.
Naomba akifika aje ofisini.
Yaani hapa nilikuwa nasikia haja kubwa tu kule. Nikajua tonge langu limeisha mapema.
Na ufanye haraka haraka huko.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Kati ya mimi na nani bosi?
Wewe.
Okay. Sasa kama unafahamu wewe kama mimi ni bosi, kati ya mimi na wewe anatakiwa aanze kufika hapa kazini ni nani?
Ni mimi.
Sasa umefanya nini?
Bosi. Lakini nishakwambia bosi wangu. Ni matatizo ya kifamilia.
Sasa naomba unisikilize. Nimeshakwambia kutoka awali. Swala la matatizo ya nyumbani kwako hapo ofisini kwangu mimi hayanihusu. Hivi unanielewa vizuri? Wewe ni meneja hapa. Sasa unaonyesha picha gani kwa wengine? Ukiwa wewe ndio unakuwa mfano kabisa wa kuchelewa. Unatengeneza nini? Au unaweka picha gani? Eh?
Bosi, naomba unisamehe.
Sikia, mnapenda sana kufanya makosa alafu mnakimbilia kuomba msamaha. Narudia tena. Chezea mshahara. Sio kazi, shauri lako.
Haitajirudia tena bosi.
Meneja ni mtu ambaye unatakiwa uonyeshe mfano katika hii kampuni. Unafanya nini sasa? Eh? Alafu kidogo tu naomba unisamehe. Nikusamehe kitu gani? Narudia tena, masuala ya familia yako mimi hapa sitaki kuyasikia. Sitaki kuyasikia tena. Mimi hayanihusu kabisa. Unanielewa? Eh, masuala ya familia yako ni huko. Ukishaingia hapa katika kampuni, ukishaingia hapa ofisini, basi unadili na ofisi yangu tu.
Basi sawa, nimekuelewa bosi.
Na kuna kauli yangu mbili ambayo mimi naizungumza kila siku. Nilikwambia uchezee nini?
Nichezee mshahara.
Ya, chezea mshahara sio kazi yangu. Mshahara ndako kulipa mimi, chezea.
Itakukosti. Naomba uende. Ila sihitaji tena jirudie.
Na kwa hili sitaweza kurudia.
Kwa bosi. Hapa kidogo kimeota nyasi. Maana mimi mwenyewe kitu nakitamani iko.
Nafikiri kingekuwa king'ota nyasi nisingekuwepo hapa. Ila leo bosi kabadilika sana.
Yaani vitu nimefanyisha mwanzo kuandika tena.
Oh.
Lazima.
Hamna shida. Muona bwana ndugu yangu. Yaani katika siku zote ambazo bosi kakasirika, leo nahisi nimemuudhi sana. Ila ndugu yangu, mimi kuna kitu kinachonifanya mimi nipige kimya.
Kipi?
Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaishi tu mwenyewe, kumbe kuna watu unaweza ukakaa nao ukajenga kitu kimoja. Mimi nasema matatizo.
Matatizo. Sasa Shedi. Mimi na wewe tunafanya kazi ofisi moja, tunaishi sehemu moja. Unashindwa kuniambia mimi Chiba yako.
Subiri kwanza mimi nikwambie kitu. Unajua mtu unapokuwa na tatizo ni vyema ukawashirikisha wenzako. Kwa sababu akili yako wewe na ya Chiba na ya kwangu mimi vitu vitatu tofauti.
Ndugu zangu, nakosa ujasiri wa kuweza kuzizuia hisia zangu kuelezea ni jambo linalonisumbua. Na tatizo kubwa mimi ni mke wangu.
Mke wako amefanya nini?
Yaani kiukweli mke wangu mimi simuelewi hata kidogo.
Yaani mke wako umuelewi kivipi labda?
Ngoja tupe na wewe pakue, pakue. Lete tu pakue, pakua.
Yaani kuna wakati mwingine najihisi kama labda mke wangu kapata labda mwanaume mwingine. Kwa sababu kabadilika kwa kiasi kikubwa. Nakuwa namkuta na vitu tofauti ambavyo mimi sijanunua. Unajua hakuna kitu kama jana kilichonichanganya. Mke wangu nimemkuta anakumbatia vitu fulani, yani kama vile yuko na mpenzi. Na baada ya kumuuliza kavragiza maneno fulani ambayo kiukweli mimi nimekaa tu kimya, lakini limenichanganya sana.
Labda ulishawahi kumuuliza.
Kwa sababu vitu ambavyo anavifanya kwa sasa mimi nakuwa simuelewi hata kidogo. Kwa sababu kuna vitu ambavyo namkuta navyo sijamnunulia, na hivyo vitu sidhani kama hata wewe huwezi kumpelekea tu rafiki yako. Yaani ni lazima muwe wapenzi.
Shedi. Tayari, tayari, tayari Shedi, tayari. Tayari ameshapata mwanaume mwingine. Ha?
Sikia, mimi nataka nikushauri kitu. Hebu jaribu kwanza kukaa naye, kuongea naye na kumuuliza baadhi ya mambo.
Huo ndio ushauri uliobaki. Na nashukuru sana kwa ushauri wenu, kwa sababu nahisi mawazo ya watu wawili watatu mnaweza mkajenga kitu kimoja ambacho ni kizuri. Asanteni.
Shedi. Japo Belinda ananiambia Chiba akili zake zinaingia, zinatoka. Zinaingia, zinatoka. Ila mimi natumia akili kontena, nguvu kisoda. Nitalifanyia kazi jambo lako.
Ila kikubwa tu mimi nataka nikwambie kitu. Yaani unapokuwa na kitu jaribu kuambia wenzako. Uone kama hivi hapa sasa hivi ulikuwa nacho kimekusumbua, umekuja kutuambia sisi tumekushauri. Kuliko ungekuwa unateseka tu peke yako.
Sheda. Hii ni akili kontena. Nguvu kisoda. Nitalifanyia kazi jambo lako.
Shoga yangu, unajua sio kazi yangu, lakini inabidi tu nikupe umbea.
Umbea gani tena shoga yangu?
Chiba kanituma. Kaniambia anakupenda wewe mpaka anaumia.
Chiba yupo huyo mimi namjua.
Sasa mimi namuongelea Chiba gani hapa? Huyu Chiba unayemjua wewe.
Violet.
Amina.
Nimekuwa hapa.
Yaani wewe ufya kwanza nimetoka kutaja sasa hivi.
Mimi huyo? Yaani ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anakunipenda na kuniweka karibu na wewe na binadamu. Violet. Leo kuna kitu cha moto moto cha moto moto cha moto moto. Cha moto moto.
Hebu subiri kwanza.
Maana wewe ndugu yangu ulivyo kama magazeti. Ah, hivi unapataga wapi?
Kipaji.
Kaka yangu acha mwana mwenyewe mbea kama nini?
Hey.
Ameachwa wapi?
Violet. Kumbe Shedi anachelewa kuja kazini, anagombana na bosi mara kwa mara. Tatizo mke wake. Mimi nimwambia si wewe mimi Shedi zake jamani. Mke wake. Mnaanza kunidisi tena mimi?
Subiri kwanza. Haya, wewe umeyapata wapi?
Kaongea kwa kinywa chake mwenyewe mimi na Belina.
Wewe una shida wewe.
Eh?
Wewe. Aka mimi sitaki umbea. Hapa saizi njia hii. Akitoka huko ndani akitukuta hapa tunamuongelea itakuwa kesi nyingine. Aka mzangu bado msenge utanyesi. Twende.
Amida.
Twende. Maana wewe umezidi wewe.
Amida.
Mi baba nimekuja unishauri kama mambo mawili au matatu hivi. Kwa sababu wewe ndo mtu wangu wa mwisho ninayekutegemea. Kiukweli baba, mimi mke wangu simuelewi hata kidogo. Hasa hizi siku mbili tatu. Yaani kanivuruga kabisa.
Nilikwambia wewe. Nilikwambia mwanangu muda wa kuoa bado. Bado muda wa kuoa, lakini pia umekwenda kumuoa mwanamke mdogo. Nyinyi mtasumbuana tu, nilijua.
Yaani sasa baba inafikia mpaka sasa anataka kuniharibia hata swala zima la kazi. Kwa sababu nakuwa nachelewa kwa sababu yake. Yaani kitu changu kinakuwa hakijakaa sawa.
Nilikwambia mwanangu. Alafu nyinyi watoto sasa hivi sijui mkoje. Hata ukiambiwa hiyo rangi haijakauka mpaka upeleke kidole. Yaani watoto siku hizi sijui mkoje. Yaani huwezi ukaambiwa ukasikia, huyaamini masikio yako.
Na mama anataka kuniambia baba, wewe na mama kipindi hicho hamjawahi kukwazana?
Sisi tulikuwa tunagombana na mama. Tulikuwa tunagombana lakini tunasikia. Lakini watoto siku hizi mkiambiwa fanya ufanye. Ukiambiwa usifanye unafanya. Yaani sijui mkoje.
Ndio mtihani alionipa Mwenyezi Mungu. Bidi tu nishughuli.
Karibu kwako.
Kuchati kuchati kuchati, hebu mara moja kuna kitu nataka nikwambie.
Cha muhimu ndugu yangu na kitu.
Muhimu.
Haya niambie.
Hivi shoga yangu, wewe na huyo bwana mkubwa humu ndani, kwani mna ugomvi gani?
Yupi tena?
Mumeo.
Mimi na mume wangu mbona tuko poa shoga yangu. Haki ya Mungu nipo sawa na mume wangu, sina hata ugomvi naye.
Ushoga kuulizana. Maana nimevumilia kukaa na kitu rohoni shoga yangu siwezi.
Ngoja nikae vizuri, naona kama vile yani unanisisimua. Kipi?
Nimevumilia wewe kukaa na kitu rohoni kwa sababu siwezi, kimenifika hapa. Ngoja tu nikwambie ukweli shoga yangu.
Aha.
Maana kila siku kukicha mama. Si huyo mama mwenye nyumba.
Mhm.
Huyo sijui ndo mama Judy.
Mhm.
Sijui ndo mama nani, mama sijui anamta mama Amani, sijui mama nani. Na yule mpangaji alohamia juzi sijui jana anakaa uani huko.
Eh.
Kila siku kukicha shogangu maneno. Oh, bibi yule na mume wake wanagombana, sijui nini na nini, mara washirikina.
Kwa hiyo leo ukakosa kazi ya kufanya ukasema uje kuniambia. Ngoja nikwambie, yani wewe ni mnafiki namba moja hapa ndani. Yaani umeona umekosa kazi ya kufanya umekuja kunikaisha sio kwa anakusema mama mwenye nyumba, sijui mama Judy, sijui mama nani. Siku zote alivyokuwa anasema ungekuja kuniambia ungefaidika nini? Au ndo wale mmeshiriki wote baadaye mnaanza kusema oh alisema mama mwenye nyumba, kumbe naye ulikuwemo. Eh? Yaani mwanamke mnafiki wewe, nilijua unaniambia cha maana, kumbe ndio ujinga unaniambia.
Shoga yangu, shoga yangu, kweli kuambizana shosti.
Unajipya. Ukweli gani?
Yatakukuta makubwa ndani humo ya kufike kooni uanze kunitafuta shoga yangu. He.
Mimi na mume wangu tuko sawa.
Ukweli kuambizana shoga yangu, kama una tatizo niambie mimi ndo shoga yako.
Zaidi ya huo. Yaani shoga yangu wewe ni mnafiki mnafiki. Kukaa kote hapa najua wewe mtu, nimekuja huko ndani nimeacha kazi zangu mpaka kuchati nimeacha.
Haki ya Mungu, uchawi kazi.
Hey, kama uchawi ninao wa kwangu mimi.
Nyonyo, uchawi kazi.
Kama unataka nikupeleke, umeelewa?
Una haki.
Ah, inakuhusu wewe mama, ngoja nikachati zangu.
Sikiliza nikwambie. Hilo aibu.
Wewe una simu inakuhusu? Ah, kwenda zako.
Ukweli unauma bibi, ukweli unauma.
Mwanamke maneno unayajua. Nenda kaoge. Lo.
Uchawi kazi bibi.
Utajiju mama, wewe una cha kufanya eh.
Uchawi kazi shogangu, ukweli unauma.
Kama mimi mchawi kaange na wewe.
Kwenda wewe.
Njoo nikufundishe uone uchawi ulivyokuwa rai inahusu.
Kwenda zako.
Nenda zako huko, unajipya wewe.
Ai. Mwa.
Wazima vitu vya watu ndio njoo niazime chumvi ukutani.
Eti ho, unamtaka mume wangu sijui nini kwa mume gani? Wenye wanaume akavaa vitembea naona pita. Ai, sintie magharibi ya roho mie kaskazi ya pua. Kwenda huko uchawi tu.
Wewe mbona unakuwa una mawazo mawazo, unanyongea nyongea kama mkundoni. Una chanzo gani? Au ndio bado yale mambo yanakuumiza kichwa.
Ndugu yangu, nahisi yameongezeka zaidi ya pale ambapo nilipokuwa napafikiria.
Nimekupa kingine tena.
Yaani sasa hivi nahisi ndio sijui ndio kanogewa. Yaani mpaka navyoongea hivi, toka jana usiku mimi sijalala na mke wangu. Na sijui kaenda wapi.
Shedi, kama nilivyokuambia mimi ni akili tena mimi tena. Mimi jaribu. Mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Hapa. Unaenda kwa mtaalamu.
Sasa ngoja kwanza. Ina maana huyo mtaalamu wa tiba za asili ndio atakayeniletea mke wangu au ndio huyo mtaalamu ataenda kufanya? Sijakuelewa.
Shedi. Mtu anapokuwa na njaa, unaweza ukala ukoko japokuwa swazi yako kula ukoko. Umeona? Sasa hili ni tatizo. Je, unajua mke wako yuko wapi? Unajua alikuwa anaishi wapi sasa? Kuna mtaalamu aisha kumsaidia mtu amekufa wiki mbili kwenye kaburi. Akamtoa na tukamwona kwa macho kabisa. Bali tuende kwa mtaalamu.
Ngoja nikwambie kitu Chiba. Sasa hayo masuala ya mtaalamu mimi kikweli siyataki. Sababu mimi mke wangu hayuko kwa mtaalamu. Mimi mke wangu mimi kapotea katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwa mtaalamu mimi sisi kama mtaalamu anaweza kanisaidia, hapana.
Au unataka nikusaidie?
Ngoja kwanza. Ina maana unapotaka kuondoka ina maana hutaki kunisaidia mimi, si ndio? Unajua ukiona mtu kakuita hapa ina maana kakuthamini. Na ninahitaji msaada wako Chiba. Naomba ulielewe hilo.
Twende kwa mtaalamu.
Chiba, mimi nimekubali kwenda kwa mtaalamu. Lakini naomba angalizo moja. Hili swala sitaki ajue mfanyakazi yoyote wala bosi.
Shida lake la kuhakikishia. Mimi kukupakulia wewe? Siwezi. Nitapakua vitu vya watu wengine. Na kuhakikishia hakuna hata mfanya kazi mmoja atajua hii siri.
Kwa hiyo
Hata bosi hatajua.
basi sawa, akili container.
Uko tayari? Umenikubali kama mimi ni akiko tena nguvu sana.
Chap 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 chap. Nyam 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 nyam. Chap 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 chap. Daf mbata. Nimewatoa nyumbani kwangu, nimewaleta hapa. Hapa ndo kila kitu kwangu. Hapa ndo kwenye mizimu yangu. Sema daf mbata.
Dafu mbata.
Naam, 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 naam. Bila shaka wewe una matatizo tena makubwa. Nimewatoa nyumbani kwangu, nimewaleta hapa. Hapa mimi ndo kila kitu kwangu. Hapa ndo kwenye mizimu yangu. Mke wako anashiriki mapenzi na jini.
Sasa utanisaidiaje mtaalamu?
Usijali, nitakusaidia. Nitakupatia dawa. Hiyo dawa utapaka na nyingine utachukua kwa ajili ya kwenda kumwagia. Umenielewa?
Sawa.
Mmenielewa? Daf mbata. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole. Eka mikono. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole. Paka yo. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, paka. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole. Ah! Daf mbata. Mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu kamata. We mkulu ingira pole pole. Naam, naam, naam. Daf mbata. Hiyo dawa ukishafika, ukimuona hiyo utamwagia. Utamwagia. Sawa?
Tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda. Wai! Wai! We Mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole, ingira pole pole. Ah! Mbata. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole. Ah! Mbata. We mkulu ingira pole pole, ingira pole pole, we mkulu ingira pole pole, ingira.
Mke wangu.
Wewe mwamwagie, mwamwagie. Mwamwagie.
Najua mnataka kushindana na mimi. Nimeshatembea kwa waganga wengi, lakini mimi hamtaniweza.
Chiba, uko chooni, njia ni huku. Sasa na nisubiri. Nisubiri bana. Utavunjika Kiba. Tatizo wewe unatangulia mbele kama wewe ndio mwenye matatizo. Kwanza mwenyewe tumeshafika.
Babu. Babu. Babu.
Mimi simo. Mimi simo. Shedak, Shedak. Nimemwambia mwagie, mwagie, mwagie kachikono nayo.
Hapana mtaalamu.
Shedak.
Sio kwamba mimi nimeshindwa kufanya vile. Nimefanya vile lakini kanizidia nguvu.
Unaongea nini wewe?
Nilimwambia mimi, nilimwambia.
Unaongea nini? Eh? Huo ni uzembe. Tena huo ni ujinga. Sijui umenielewa? Ona sasa. Kwa ujinga wako na uzembe wenu, mke wako sasa hivi yupo porini. Tena yupo kwenye pori la Ng'alo.
Sasa mtaalamu, unatusaidiaje?
Siwezi nikakusaidia kwa ujinga wako wewe. Nimewambia toka.
Lakini babu, ungepata nafasi ya mwisho.
Nimewambia nendeni.
Mtaalamu, sina msaada mwingine zaidi yako. Naomba unisaidie. Hata ukitaka pesa kiasi chochote mimi nitakupa.
Mimi nitawasaidia. Lakini mkinikosea sasa hivi sitoweza kuwasaidia tena. Sijui mmenielewa? Tumeelewana?
Tumekuelewa.
Uwe mkulu ugendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Mama we mkulu ugendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Mama we mkulu ugendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Mama we mkulu ugendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Mama we mkulu ugendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Mama we mkulu gendai nene nogenda lukwangule na ilola wanangu. Sasa nawapatia nguvu. Sawa?
Sawa.
Sasa hapo sasa hivi mna nguvu. Sawa? Lakini nawapa masharti yangu. Sawa? Endapo mtayakosea masharti yangu, nitashindwa kuwasaidia. Mmenielewa? Na cha moto mtakiona. Sharti la kwanza, utakapofika porini hautakiwi kuongea na mtu aina yoyote na wala kumsalimia, na akikusalimia yeye hamtakiwi kuitikia. Sijui mmenielewa? Sharti la pili, hamtakiwi kukata kitu cha aina yoyote mtakachokikuta huko. Sawa? Hata mkiona tunda hamtakiwi kulila. Mmenielewa? Hayo mimi ndo masharti yangu, na mkiyakosea hayo, basi nyinyi mtakuwa chakula changu mimi. Sawa?
Sawa, tutazingatia.
Mnaweza mkaenda.
Mama we mkulu gendai nene nogenda lukwangule nailola nangu mama we mkulu gendai.
Kazi zangu wanapenda sana kazi zifanyike, lakini nikishaona mtu anafanya tofauti na vile, yote hayo nadhani kutokujua. Ila nachoshukuru Mungu kwamba sasa hivi nafahamu. Lakini mpaka hivi umekuja na umenyanyua kichwa chako, mimi nikwambie tunakupigia magoti.
Bosi, mke wangu ananiuma kwa kiasi.
Najua wewe ni mwanaume inabidi uwe kikaba. Na kwa sababu leo ni Ijumaa, kesho ni weekend. Mimi nadhani nawapa baraka na watu mkapuzie nyumbani na mkasaidia kutafuta.
Nashukuru sana bosi.
Sawa vijana.
Asante sana.
Kwa hiyo ni hivyo kwamba nitaongea nao vizuri, utaungana nao. Mimi kwa unavyojua hapa siwezi kuacha ofisi, lakini na mimi ningekuwa kama nani, na mimi pia ningekuwa pamoja na wewe. Ila natoa baraka zangu ili muende kule mkafanikiwe. Na nina imani Mungu atawasaidia mtafanikiwa.
Nashukuru sana.
Sawa vijana wangu.
Asante sana.
Ah, basi nenda kapumzike bwana.
Ah, basi sawa.
Ah, okay. Wewe mimi nazimalizia hapa kidogo. Haya.
Tembea basi. Sheda. Changamka, changamka. Sheda. Jamani, naomba tusikizane kidogo. Tumeingia kwenye msitu. Maana nitaka niwaambie kule nimechelewa kuambia. Tunaingia msituni. Vigezo na masharti kuzingatia. Ya kwamba humu tunaingia. Ukimkuta mtu akakusalimia, mlie bati. Ukaona kitundu usichume. Ha?
Kama na njaa.
Sasa unajua mimi mgawa.
Lakini mbona masharti magumu sana?
Ndio masharti tuliopewa.
Mwenzenu naogopa.
Yaani bwana tunatisha bwana.
Twende. Changamka. Hata atibu bwana. Sasa nimesema naingia hapa.
Jamani, Chiba.
Kiba.
Sheda. Tumekuja kazini. Tunakusaidia sisi.
Sawa, sawa, sawa.
Tunakusaidia wewe. Ama turudi, turudi.
Ah, basi.
Chiba unanitisha. Mama!
Amka.
Sasa jamani.
Salama, mambo. Bwana, niache bwana nini?
Tumeongea nini na unafanya nini? Tumeongea nini na unafanya nini?
Nikusikilize nini?
Nini maana yake? Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Shida shida.
Ah, nisikilize, Chiba nisikilize. Mwenye matatizo ni mimi. Nini maana yake sasa?
Basi kwani tumeongea nini bwana?
Nini maana yake sasa kuonesha kwamba wewe ndio una adabu sana au?
Bwana, wewe kila siku tu mnanipigia tu mimi makelele bwana, nimechoka, niacheni. Mimi kwanza binadamu kama sisi.
Wewe Amida una nini wewe? Amida wewe ni mtu mzima unajua. Unalijua zuri na baya. Amida. Amida. Amida una nini?
Kuna haja gani sasa kuja na wanawake?
Bwana mimi kama ni vipi niacheni mimi na kazi zangu bwana.
Amida unajua Amida wewe ni una nini?
Tena nakaa nisisumbue kila siku kunisema sema mimi. Ama msinisumbue kwa vile sio binadamu, ni binadamu kama sisi.
Mnajua ni shemeji yenu.
Kwani salamu ni nini bwana? Kwani asalimu ni nani?
No, msamehe bwana.
Nitapasua mimi huyu.
Ni shemeji yenu bwana.
Noreen. Noreen mke wangu. Mke wangu. Ai!
Mi bro sijakufuata wewe. Yaani mimi shida yangu ni mke wangu. Sijakufuata wewe kabisa. Mi shida yangu mke wangu. Mimi sijakufuata wewe bro. Mimi shida yangu nahitaji mke wangu tu. Nakuomba.
Sawa, nitakupa mke wako, ila mimi sio mtu wa kutafuta kwa waganga. Mimi siishi duniani. Sawa?
Sawa.
Mimi sina shida na wewe, ila shida yangu mwisho wa siku utaielewa.
Mke wangu. Mke wangu. Noreen. Noreen.
Shedi.
Bye. Bye. Wengine wako wapi?